Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. I'm Felcia Mora and this is PMN number 1 TV, your online number 1 TV. Guys, have you seen hii video ya Peter Kioi yenye ina trend? Mumeona nudes za Peter Kioi zenye zinatembea? Wakenya wenyewe wameamua kupumzika ni mbinguni. Na Kenyans wameamua kama unataka kutrend, wewe trend na nudes, nothing else. Nothing less, nothing more. Nudes ndizo form. Wait, this is hilarious. Wakenya wamechangamkia hiyo video, acha tu. Mara wanasema hii mjulusi ya Peter Kioi na sini kubwa, wengine wanasema ati haiamuki, mbona imelala? Kenyans, you are so crazy. Wenyewe kupumzika ni mbinguni. Wah, hatupumui, hatupumziki. Kevo ameanika mama, Kevo ameanika demu mwingine tena. Ndio huyu Peter Kioi na yeye amekuja na zake we. Na si huyu msee anajua kujidefend. Na si anajua kujidefend. Guys, for those ones who don't know Peter Kioi ni you are famous TikToker. Ni Kenyan famous TikToker. It's just only, it's less than two, is it less than 2 months? In the previous 2 months pia Peter Kioi alikuwa ana trend, sijui ni mwizi, sijui nini we. Na hata hajameza hiyo tena ingine ndio hii we, na anajua kujitetea. Guys, I want you to listen to this clip ya huyu Peter Kioi venye anajitetea kuhusu hiyo mjulusi yake, sijui haijasimama, sijui si iko sawa we. Guys, okay, listen to this clip.
Done, and we cannot undo. You should remember that I am a public figure. I am also one of the popular, but not, I'm famous, but not a celebrity. And I'm doing my own things well. So na hiyo itafanya mjulusi. Na ilikuwa tu imelala hapo, ilikuwa imelala tu. Ikiamka sasa sijui itakuwaje, lakini iko sawa. Mbona mimi naona iko sawa? I'm not going to sue anybody. Sasa ni sue, niende kotini ni mtu ameanika hapo. Na sawa. Iko na fertilizer. Iko na mzizi. Ati ni mshtaki. So low of me. Why should I dwell on Mboro? I have some things to do. I have some things to do. Msikia? You have some. Okay. And my girl loved it. So that time I could not shave it all. It was just well shaved, it was well maintained. But Next time, mwenye atafanya hivyo next time, tafadhali aeke ile at least yenye iko at least yenye iko clear. Hiyo haikuwa clear sana. Ni sawa? Si sawa? Unajua mimi nawaambia siwadanganyangi. Bwana haiko clear, ni kama alikuwa anarekodi haraka. Angeniambia tu nipite vizuri pole bila kunisumbua. Ningempatia tu. Ningempatia apige. Hiyo yangu hata nizapelekwa audience. So hakuna shida na hiyo. Si sawa? Angeweka clear.
We guys, after kusikiza huyo chali sasa mtamwambia nini? The audacity. Nudes zinatembea hapa, kila mtu anaziona hapa kwa mitandao, na unakuja ai, akiwa watu wengine si mko na confidence ingine. This one is on another level. Hey, siku hizi kutrend, siku hizi Mkenya akitaka kutrend utatrend na nini? Fee.
We utatrend na nudes. Sijui kama mi pia mi nikuja hapa ni trend na zangu. Phew, my God. Sasa watu kama hao wanatembeanga aje kwa watu? Surely. Sasa kama huyu Peter Kioi mnaona confidence yenye ako nayo. Anapata wapi energy ya kuja kuongea hivi na anaonekana vile ako uchi? Wanatoanga wapi energy ya kutembea hapo nje tena pia wana interact na watu? Ati next time kama mtu akiliki aliki yenye iko clear. We. Anyway, ni dunia hapo ndo tumefikia sasa, sijui niseme nini hata. Guys, you can tell me hapo chini kwa comment section. Oh. Mtanipea maoni yenu hapo chini kwa comment section. Huyu guy, huyu jamaa ako sawa ama? Sababu ukimwangalia ile confidence yenye ako nayo, we. Wa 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 wa. Guys, stay tuned. A lot more is coming. Nitawaletea udaku ingine ya hao the reason as to why Keva aliamua kuanika wale wanawake, nitawaletea sababu na nitakuja na evidence. Okay guys? Yeah, stay tuned. Guys, and if you are watching me for the first time and you haven't subscribed to my channel, kindly take just only 5 seconds, hit that subscription button. From there, turn on the notification bell. Guys, it will be easy for you. Once I upload a new video, unapata notification. Guys, I love you so much. Bye. Until next time. Bye.